Chiefs and other local administration officers serving along the border between Kitui and Tana River counties have been urged to seek amicable solutions to the perennial conflicts between farmers in Kitui and camel herders in Tana River County. Speaking in Masunga area in Ngomeni, Kitui County, Commissioner Erastus Mbui suggested that establishment of peace committees comprising of elders from both communities would be of great help in solving some conflicts, as they would be able to identify the criminals who trigger insecurity along the border.
Kuweza kutatua zogo katikati ya wafugaji na wakulima ambayo sana sana inahusisha ufugaji wa ngamia ambayo inasemekana wana haribu mashamba ya wenyewe ama kuingia maeneo ambayo hayastahili kufugwa. Tumeanza mwamko mpya wa kutatua hii shida ambapo machifu tumewaagiza kuunda kamati ambazo zitaweza kushughulikia matatizo ambayo yapo miongoni mwa wale wanaishi hapa na labda kujaribu kuweza kutatua hilo jambo la kuibiana mifugo, na kama kunao wanaweza labda kupatikana baadhi ya wale waliibiwa waweze kurudishwa, ama kama hawawezi, labda mwenye alifanya hivyo kama anaweza pia kufuatiliwa na kamatwe aweze kufikishwa kotini na.
Lakini mimi nataka kuelezea OCS hapa na OCPD ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya wananchi. Ikiwa mali yao, mashamba yao chakula kimeharibiwa na ngamia, hata wamepata shida yoyote, inatakikana mtu akienda police station report ichukuliwe, iandikwe kwa OC. Alafu askari aende wapi? Aende avisit hiyo scene, aende kwa hiyo shamba aone ni nini imeharibiwa.